ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك الفوز العظيم في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Katika safari yetu kuelekea katika makutano ya bahari mbili, pahala alipoambiwa Nabii Musa alayhi salam kuwa atamkuta mja wa Mwenyezi Mungu ambaye anajua elimu za batin ambazo yeye hazijui. Akafunga safari mpaka kuelekea katika makutano ya bahari mbili, Majmaa al-Bahraini. Alipofika hapo akamkuta mja wa Mwenyezi Mungu na akamuomba kwa heshima zote na taadhima zote, na akateremka chini akanyenyekea kama anavyostahiki mwanafunzi kutafuta ilmu kwa yule ambaye anajua zaidi kuliko yeye. Mja mwema wa Mwenyezi Mungu Al-Khidr, tumeona katika darsa iliyopita, Alimwambia Nabii Musa, innaka lan tastati'a ma'iya sabra, hakika wewe hutaweza pamoja na mimi kuwa mvumilivu. Wa kaifa tasbiru, na kwa njia gani utaweza kusubiri? Ma lam tuhit bihi khubra, mambo ambayo hukuyazunguka wewe kuyajua hakika yake, hujui, vipi utaweza kusubiri? Nabii Musa jawabu yake ilikuwa satajiduni insha Allahu sabira, utanikuta mimi akipenda Mwenyezi Mungu ni mwenye kusubiri, wala aasi laka amra, na wala sitoasi yako wewe amri yoyote. Pamoja na hayo, Abdu Salih mja mwema hakutosheka, ila alimpa sharti iliyo ngumu. Sharti ilikuwa fa inittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, basi kama umekubali kunifuata mimi hali ya kuwa nishakwambia hutaweza kusubiri, basi sharti yangu ni kwamba fala tasalni an shay'in, utapofuatana na mimi usiniulize jambo lolote, hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi mwenyewe nisimlie kwako wewe utajo na hakika ya jambo hilo. Mimi mwenyewe itafika wakati nitakwambia, lakini kuniingilia katikati ya masomo ukataka kuniuliza jambo, utajiharibia, utanikoroga. Utaweza? Nitaweza. Fantalaqa, basi safari ikaanza, wakaondoka wawili hawa, Al-Khidri ambaye ndiye Abdun Saleh na Nabii Musa, wakaondoka pamoja. Intalaqa yamshiyani ila shatii lbahr, wakaondoka na wanakwenda kwa miguu kuelekea katika upande wa fuko ya bahari. Wa qabla an yarkaba safinatan, na kabla ya kupanda wawili hawa jahazi, jalasa ala shatii, mja mwema Al-Khidri akakaa kitako kama kupumzika hivi katika sehemu ufukweni mwa bahari. Wal amwaju tankasiru, na mawimbi yanavunjika yanakatika kwa nguvu. Wa idha bil usfuri, tahamaki kuna kidege kidogo hivi, yati, akatokezea pale ala shatii, katika sehemu ya ufuku wa bahari. Fayakhudhu fi minqarihi, akachukua ndani ya mdomo wake ulio mrefu ndege yule, qatrata ma'in, tone la maji. Wakati ule Nabii Musa na Al-Khidri wanamwangalia ndege yule. Fayaqulu Al-Khidru, mja mwema Al-Khidri akasema kumwambia Musa, fayaqulu Al-Khidru li Musa, ya Musa unzur ila hadha al-usfur, Musa muangalie ndege yule nini kafanya pale baharini. Umeona kafanya nini? Akamwambia yeye namuona ametua juu ya maji na kafanya kama kuweka mdomo wake, na sioni kama kafanya kitu zaidi ya tone la maji kulichukua. Basi Al-Khidri akamwambia, inna ilmi wa ilmaka, hakika ilmu yangu mimi na ilmu yako wewe Musa, wa ilma alkainati, na ilmu ya viumbe wote walioko duniani, kulliha, wote kwa pamoja, binisbati liilmi llahi, kwa mnasaba na ilmu ya Mwenyezi Mungu, la yusawi, Ilmu yangu mimi na yako wewe na ilmu ya walimwengu wote duniani haiwezi kuwa sawa hadhihi alqatra, kulingana hata na tone lile ambalo amekuja ndege yule mdogo kuchukua kwenye bahari. La yusawi hadhihi alqatra, haiwezi kulingana na tone hili, min almai, kutokana na maji ya bahari aliyokuja kuchukua ndege yule. Alilmu lillahi, ilmu ni ya Mwenyezi Mungu yote. Alkibriyau lillahi, na viburi na ukubwa wote ni wa Mwenyezi Mungu. Aljalalu lillahi, na utukufu ni wa Mwenyezi Mungu. Alazamatu lillahi, na ukubwa ni wa Mwenyezi Mungu. Arrafiu huwa Allahu, aliye juu kuliko wote, aliyetukuka kuliko wote ni Mwenyezi Mungu. Alkhafidhu huwa Allahu, na mwenye kuwadhalilisha viumbe na mwenye kuwaweka chini viumbe ni Mwenyezi Mungu. Almuizzu huwa Allahu, na mnyanyuaji wa viumbe akawatukuza ni yeye. Hawezi kutukuka mwenyewe wala hawezi kutukuzwa na wengine wowote wale. Almudhillu huwa Allahu, na mdhalilishaji ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Alqabidhu huwa Allahu, mzuiaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Albasitu huwa Allahu, na mkunjuaji wa riziki ni Mwenyezi Mungu. Annafiu huwa Allahu, mnufaishaji ni Mwenyezi Mungu. Addaru huwa Allahu, na mwenye kudhuru pia Mwenyezi Mungu vile vile. Alwahidu huwa Allahu, aliye mmoja peke yake hana mwenziwe ni Mwenyezi Mungu. Alwajidu huwa Allahu, yule mtukufu aliyopo ni Mwenyezi Mungu. Almajidu huwa Allahu, na vile vile mwenye kuwa nacho ni Mwenyezi Mungu. Alazizu huwa Allahu, na mwenye nguvu ni Mwenyezi Mungu. Aljabbaru huwa Allahu, na aliye jabari ni Mwenyezi Mungu. Alkhaliqu huwa Allahu, na muumbaji peke yake ni Mwenyezi Mungu. Albariu huwa Allahu, mtengenezaji baada ya kuumba ni Mwenyezi Mungu. Almusawiru huwa Allahu, na mwenye kutia sura ni Mwenyezi Mungu. Malikul mulki huwa Allahu, mfalme wa wafalme ni Mwenyezi Mungu. Alladhi yu'ti lmulka man yashau, ambaye humpa ufalme amtakaye, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Alladhi yanzi'u lmulka mimman yashau, na ambaye humuondolea ufalme amtakaye, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Alladhi biyadihi lkhairu huwa Allahu, ambaye kwenye mikono yake kuna kheri zote, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Alladhi yuliju llaila, ambaye anauingiza usiku fi nahari, katika mchana, wayuliju nahara fi llaili, na ambaye anauingiza mchana ndani ya usiku, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu. Alladhi yukhriju lhayya, ambaye anamtoa aliye hai, min almayiti, kutoka kwa yule ambaye ni maiti, huwa Allahu. Alladhi yukhriju almayita min alhayyi huwa Allahu, na ambaye anamtoa maiti kutoka kwa kiumbe aliye hai ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndege mdogo amekuja kutua kwenye bahari. Al-Abdu Salih anamwambia Nabii Musa, Musa, ilmu yako wewe na ilmu yangu mimi ichanganywe pamoja ya batin, na ilmu za walimwengu wote zichanganywe pamoja, basi haziwezi kulinganishwa hata na lile tone alilolichukua ndege yule. Ukilinganisha na ilmu ya Mwenyezi Mungu, imekuwa kama bahari haijaguswa. Warakiba as-safina, Al-Abdu Salih Al-Khidri pamoja na Nabii Musa wakapanda jahazi. Rakibaha, wakaipanda wawili hao jahazi. Wa hiya tajri bihim fi amanillah, jahazi likawa linakwenda pamoja na wao Katika amani ya Mwenyezi Mungu. Safari ilikuwa nzuri kabisa, upepo ulikuwa shwari mwanana, mawimbi yametulia, bahari si chafu. Wa idha bilkhidri yumsiku muawilan, tahamaki Al-Khidri anakamata chombo kama nyundo, wayadhribu arda safinati, na mara anaonekana anaipiga ile deki ya safina sehemu ya chini, hata yukhriqaha, akaipiga na kuipiga mpaka akaitoboa jahazi. Yanziu minha lauhan khashabiyan, na akaondosha ubao uliowekewa jahazi ile katika deki yake. Wayandhuru Musa, na Nabii Musa anatizama ila lauhi lkhashabii, kwenye ule ubao uliotolewa katika jahazi. Waqad nuzia min safinati, ubao umeondolewa katika jahazi na maji anayaona Musa yale ya chumvi na yanaingia ndani. Lakini kuingia kwenyewe si kuingia kwa kuathiri, bali wafasirina wengine wamesema maji yalikuwa hayaingii. Fala safinatu taghusu fi qa'i lbahri, baada ya kuondolewa ubao kwenye deki ya jahazi, haikuwa jahazi iliyozama katika kina kirefu cha maji, wala lmau yadkhuluha, wala hayakuwa maji yanaingia. Hapo ndio pahala ambapo Musa alipastaajabia ndani ya moyo wake. Nabii Musa anasema la ilaha illa anta, hakuna mola anofaa kuabudiwa isipokuwa wewe. Mambo makubwa haya. As-safinatu yunzau minha lawhun khashabiyun, jahazi imeshaondolewa ubao. La hiya taghusu, siyo safina inayozama fil qa'i wal a'maqi, katika kina kirefu cha maji. Bal wala almau yadkhuluha, bali hata maji hayaingii, yako vile vile yamezuiliwa. Biamri man la yaghfalu wala yanamu, yamezuiliwa maji kuizamisha jahazi na kuingia ndani ya jahazi kwa amri ya yule ambaye la yaghfalu, haghafiliki, wala yanamu wala halali. Walakinna Musa lam yutik sabran, lakini kwa kitendo hichi Nabii Musa hakuweza kuendelea na uvumilivu. Fal amru ajibun, kwa sababu aliloliona ni jambo la ajabu. Ahunaka fi alami luqalai, hivyo katika dunia hii, katika ulimwengu wa watu wenye akili, man yakhriqu safinata, yuko yoyote ambaye mwenye akili timamu atakayetoboa jahazi fil bahri, ikiwa baharini inakwenda? Kama kuondolewa ubao, jahazi itapandishwa kwanza juu, ifanyiwe marekebisho, pabovu patengenezwe, palipokuwa pana kasoro pawekwe sawa. Lakini katika ulimwengu wa viumbe wenye akili, yuko yoyote mwenye akili anaweza kaitoboa jahazi iendayo majini wakati ambayo iko safarini? Haya ndiyo mambo yaliyokuwa kimpatabu Nabii Musa, ingawa anayo ahadi, anaijua kwamba asiulize chochote wakati yumo katika safari hiyo. Faqala lahu, akasema Nabii Musa biuslubi lmuaddabi, kwa njia za mtu aliyefunzwa adabu, huku akijijua mimi na sharti niliyopewa na mwalimu huyu na ninayataka mengi kuyajua, lakini kwa hapa ni pahala pagumu, pahala pa ajabu. Suala lake Nabii Musa lilikuwa akharaqtaha, je, mwalimu wangu umelitoboa jahazi litughriqa ahlaha, ili upate kuwazamisha wale watu waliomo ndani yake. Wa fi qira'atin ukhra, na katika msomo mwingine pahala hapa, akharaqtaha liyaghriqa ahluha, Unaitoboa jahazi hii ili wapate kuzama waliomo ndani yake. Iko msomo litughrika, ili uwazamishe, na vile vile liyaghrika, ili wazame ahluha, watu wake. Lamma asnada algharqa ila alkhidri, wakati alipoegemeza kule kuzamisha kwa Al-Khidri, arada an yusnidahu ila al-ahli, akataka vile vile kwa msomo mwingine kuegemeza kwa wale wale waliomo ndani ya jahazi kwamba wazame wao, liyaghrika ahluha. Faqala akharaqtaha liyaghrika ahluha, akamuuliza vile vile walitoboa jahazi hili ili wazame watu wake. Aliona ni ukosefu wa adabu kumwambia Al-Khidri uwazamishe, akatumia ili wazame. Laqad ji'ta shay'an imra, kwa hakika umeleta jambo lililokuwa kubwa, jambo lililokuwa ovu. Ai shay'an ajiban, kwa hakika ninakuona mwalimu umeleta jambo la mastaajabu, wa ghariban, na ni geni lisiloweza kutokezea kwa mtu mwenye akili kutoboa chombo baharini, ni kitu ambacho cha ajabu. Sijui madhumuni yako ni nini. Walakina safinata lam yatawaqaf, lakini jahazi haikusita. Fahiya tamkhuru ubaba almai, ikawa inapasua mawimbi ya maji. Watashuku bisadriha alamwaja, na ikawa inachana jahazi ile kwa ile sehemu yake ya mbele, kama ni kifua, inayachana mawimbi ya maji alaliyati, yaliyokuwa makubwa mno, yaliyokwenda juu. Qala Alkhidru li Musa, hapo ndipo aliposema Al-Khidri kumwambia Musa, alam aqul, je Musa, sikusema mimi innaka, hakika wewe, lan tastatia, hutoweza, maia, pamoja nami, sabara, kusubiri. Wa idha bi Musa yujibu, tahamaki Nabii Musa najibu, biadabin rafiin, kwa adabu ambazo zimeinuka juu, wa akhlaqin min atrazi lambiya, na anajibu kwa tabia ambazo ni katika upole wa manabii. La tuakhidhni, basi basi mwalimu wangu usinichukulie. La tuakhidhni, usinichukulie, usinitie adabu, wala usinipe mambo mazito. Bima nasitu, kwa jambo ambalo mimi nimelisahau, mimi ni binadamu. Wala turhiqni, na wala usiniteze nguvu, min amri, katika jambo hili la kutafuta elimu kwako, usiniteze nguvu usra, ukanipa uzito. Yawache yaliyopita yamepita, na sitorejea tena mara ya pili. La tuakhidhni bima nasitu, usinichukulie mimi hamaki kwa jambo nilolisahau. Hapa nasiya madha, Nabii Musa anasema bima nasitu, kwa nilolisahau. Musa kasahau nini? Kwani nasiya anna safinata qad khuriqat, amesahau kwamba jahazi imetobolewa. Am nasiya sharta, au kasahau shurti aliyopewa, alladhi ishtaratahu Alkhidru alayhi, shurti ambayo ameiweka Al-Khidri juu yake Musa. Inna kharqa safinati, hakika kutoboka kwa safina jahazi, laisa nisyanan, si jambo la kusahauliwa tena, jambo la ajabu. Fahuwa mur'a amamahu, jambo hilo linaonekana mbele yake Musa, ra'ya laini, tena kwa uoni wa jicho. Hakusahau kwamba jahazi, nimekumbuka ulitoboa nyuma kule, hapana. Walakinahu nasiya sharta, lakini Nabii Musa alisahau shuruti alladhi ishtaratahu alabdu, shuruti ambayo aliiweka sharti hiyo alabdu salih, yule mja mwema Alkhidru. Wa huwa, na sharti yenyewe, fa in ittaba'tani, basi utaponifuata mimi Musa, fala tasalni, usiniulize mimi an shay'in, kutokana na jambo lolote.
Hatta uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi mwenyewe nitapozungumzia habari hiyo kwako wewe. La tuakhidhni bima nasitu. Nabii Musa anamwambia usinichukulie hamaki kwa jambo nilolisahau, wala turhiqni, na wala usinilazimishe min amri, katika jambo langu hili, usra, ukanilazimisha katika jambo zito lazima nilifanye nsoliweza. Kuna mambo mengine itabidi unichukulie. Waafa Al-Khidru, akasamehe Al-Khidru. Afa wasafaha, akasamehe na kupuuza. Walafu, na jambo la kusamehe, min shaimi lkirami, ni katika tabia ya watu wenye ukarimu, watu waliokuwa watukufu. Lianna lalima, kwa sababu mjuzi, kwa sababu mwana wa chuoni, yajibu an yakuna safuha, inawajibika awe ni mtu mwenye kupuuza puuza mambo mengi ya wanafunzi wake. Anaweza kupata mambo mengi ya kuudhi, ya kudharauliwa, lakini ataweza kuifanya kazi hiyo kwa muda mrefu na kwa ufanisi, akiwa hayatii maanani, hayaweki moyoni baadhi ya mambo ambayo atawakuta nayo wanafunzi wake. Anaweza kuingia mwalimu pahala peke yake klasini, akawa yuko peke yake, mwanafunzi hata mmoja hayupo. Itabidi apuuze, itabidi asahau, awe mkali, aweke mikakati, lakini akitia moyoni kazi itamshinda. Nabii Muhammad kama ni msomeshaji vile vile aliambiwa na Mola wake, falaallaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, huenda Muhammad ukajiangamiza nafsi yako kwa tabia za hawa unawafikishia ujumbe huu, huenda ukajiua kwa sababu unaweka moyoni sana mambo. Puuza. Hivi ndivyo walivyopata mitume wote, wamepambana na shida kama hizi kwa wale ambao wanazungumza nao. Kwa hivyo alalimu yajibu an yakuna safuha, mwanachuoni au mwalimu anatakiwa awe ni mpuuzaji wa mambo mengi. Wayajibu an yakuna kariman, na wajibu wake awe ni mkarimu. Wayajibu an yakuna sakhiyan, na mwanachuoni inawajibika pia awe ni mtu ambaye sakhiyan, ni mkarimu kwa maana ya mtoaji, mpaka wa misaada kuwapa wale ambao wako katika hali nzito nzito, wanakaa mbali. Huyu kampa nauli, huyu kamnunulia buku la kuandikia, huyu kamtafutia kalamu, huyu kaja nguo zake si barabara akamnunulia uniform. Mwalimu anatakiwa awe sakhiyan vile vile, shujaan, na pia awe shujaa. Baada ya kumsamehe, fantalaqa, wakaondoka wawili hao. Hatta idha laqiya ghulaman, mpaka katika safari yao walipokutana na kijana, fakatalahu Al-Khidri, akamuua mara moja kijana yule. Laqiya al-abdu salihu, walimkuta huyo mja mwema wa Musa akiwa pamoja na Nabii Musa. Ghulaman, imekuja lafdhi ghulaman, ai lam yablughu lhuluma, yaani kijana wa kiume hakufikilia umri wa kubaligh, mtoto mdogo, tahta albaligh. Hata akifanya makosa huwa hachukuliwi, hata dhambi huwa haandikiwi, kwa sababu yuko chini ya umri wa kulazimishwa kufanya mambo. Lam yablugh sinna taklif, hakufikia umri wa kulazimishwa kufanya amali. Fakatalahu, basi akamuua. Hakadha fakatalahu, walfau, na ile fe iliyokuja pale, hatta idha laqiya ghulaman fakatalahu, harfu ya fa iliyokuja pale atifatun ala laqiya, imekuja kuweka maatni atifa ya kuwekea kiegemezo na kiongezo ala laqiya, juu ya tamko laqiya, walipokutana naye fakatalahu, ai yaani bimujarradi an raahu, mara tu Al-Khidri kumuona yule mtoto, Fakatalahu, akamuua. Lam yakul laqiya ghulaman thumma qatalahu, haikuja hapa harfu ya atfi ya thumma, ingeleta maana nyingine. Haikusemwa kwenye Qur'ani na Mwenyezi Mungu alipokuwa anasimulia habari hii, lam yakul laqiya ghulaman, hakusema Mwenyezi Mungu alikutana au walikutana na kijana wa kiume, thumma qatalahu, kisha akamuua. Lau qala thumma qatalahu, laiti ingelisema kisha baadaye akamuua, la dalla dhalika ala hiwarin, kauli ya thumma ingejulisha labda palipita suala na jawabu kuhusu Nabii Musa. Huyu kijana anakwenda wapi saa hizi? Huyu mbona uso wake mbaya mbaya? Mbona kaka kijambazi jambazi? Si kibaka huyu, si kadhaa kadhaa huyu. Labda yalipita mazungumzo, suala na jawabu baina ya Musa na Al-Khidri. Unaonaje Musa kijana huyu? Wewe unamuona vipi? Namjua huyu? Ame simjui. Hebu niambie, uso kama huu ni uso wa namna gani huu? Hayakupita masuala yoyote. Laiti ingelikuja thumma katalahu, labda ingelikuwa kulikuwa na hiwarun bainahu wa baina alghulami, labda baina ya Al-Khidri na baina ya mtoto. We kijana, nisubiri, unakwenda wapi saa hizi? Mimi nimetumwa nyumbani na wazee wangu na hivi na hivi na hivi na hivi. Mbona usiku huu mkubwa sana? Au mbona pahala kama hapa? Au mbona kwa mwendo huo? Lakinahu lamma qala faqatalahu, lakini aliposema Mwenyezi Mungu faqatalahu kwa kutumia harfu ya atfi ya fa, kazi inayofanya fe pale, dalla dhalika ala annahu bimujarradi laqiya, inajulisha pale Qur'ani ya kwamba mara tu baada ya kuonana naye tu waqaa alqatl, basi kilitokezea pale jambo la kuua. Waqaa alqatl, kilichofuatia pale baada ya jicho kuona na kumnyaka na kumuua. Maamurun, yule Khidri kumbe alikuwa ameamriwa. Je, mwalimu wangu, na hapa mara ya pili vile vile umeiua nafsi ambayo mimi ninavyoiona na ninavyojua, zakiyatan, ni nafsi iliyo safi, nafsi iliyotakasika, nafsi ambayo haikuchuma kosa lolote na haikufika kwenye umri taklifu, miaka yake 9, 10 ndo atakuwa hivyo, ghulaman bighairi nafsin. Tena hata kama ingelikuwa imeua nafsi, ingelikuwa imeingia makosani, haikuua. Ama kwa hakika mwalimu, hapa nitakwambia laqad jiita shay'an nukra, umelileta jambo lichukizalo. Maana kuua ndiyo kuua. Laqad jiita shay'an nukra, umeleta jambo lichukizalo, kama ilivyokuja habari hiyo katika aya nambari 74 kwenye sura Al-Kahfi. Shay'an, umeleta jambo ambalo tunkiruhu luqulu, akili zilizo nzima lazima italichukia. Na mimi Musa ninavyojiitakidi ni katika wazima wa akili, sikupendezewa na kazi ambayo umeifanya sasa. Wala tardahu, wala akili haiwezi kuliridhia jambo hilo ikalinyamazia kimya. Na nakuuliza mwalimu, ma dhambu hadha alghulami, nini dhambi ya kijana huyu uliomuua? Hata yuktala, mpaka anafika kuuawa. Ma dhambu hadha alghulam, nini dhambi ya kijana huyu? Wa idha bilkhidri, tahamaki mwalimu Al-Khidri yaqulu lahu hadhihi almarra, anamwambia Nabii Musa kwa mara hii ya pili, alam aqul laka, je, sikusema mimi kwako wewe Musa, innaka, ya kwamba wewe lan tastatia, kabisa hutoweza, maiya, pamoja nami, sabra, kusubiri. Fi lmarati lula qala alam aqul innaka, katika mara ya mwanzo alimwambia, je, sikusema hakika wewe mlikuwa hamna tamko laka, hamkuwa alam aqul innaka bas. Lakini mara ya pili, fi hadhihi almarati zada almas'alata, Al-Khidri akazidisha lile jambo, Taukidan, kwa kutilia mkazo, kwa kutilia nguvu. Faqala, akamwambia alam aqul laka. Kwa nini akamwongezea hiyo? Lianna alkhataa, kwa sababu kosa kad takarrara, limekusha kujirejea tena, la kuingilia kati kazi ya mwalimu. Na nishakwambia fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra. Kwa kuwa kosa limejikariri mara ya pili, na yeye Al-Khidri anaweka mkakati mwingine wa kumkariria. Walistifham, na suala qad takarrara, linarejea mara ya pili vile vile. Alam aqul laka, je, sikusema mimi Musa kukwambia wewe? Na ilikuwa hali hakuna haja ya kumwambia laka, kwa sababu anaozungumza naye yuko pamoja naye, anamuona, lakini anamshikilia, sikukwambia wewe, sikusema kwako wewe Musa, kama kwamba kulikuwa na mtu mwingine mwanzo. Alam aqul laka innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Kwa hakika qala in sa'altuka an shay'in, Musa akajitetea akamwambia mwalimu, ikiwa nitakuuliza tena jambo jingine baadaha, baada ya hili la pili, kama nitaingilia kati tena mimi kazi hii, fala tusahibni, usinipe usuhuba, usifuatane na mimi tena. Qad balaghta min ladunni udhra, itakuwa ushafikilia pahala kutoka kwangu mimi udhuru wa kunikataa, udhuru wa kunifukuza, na haya inabidi niseme mimi mwenyewe, sitokuwa tena na kauli yoyote ile, itabidi unifukuze lazima. Insha Allahu taala tutapokutana katika wakati mwingine tutaendelea nini kitatokezea na faida gani tutaichuma walipokutana wawili hawa katika Majmaa al-Bahraini, makutano ya bahari mbili, walipokutana Al-Abdu Salih Al-Khidri pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu Nabii Musa. Haya mambo kwa hakika yalikuwa ni makubwa mno, faida nyingi wanapata wasomao wa Qur'ani pahala hapa, lakini inshallah wakati mwingine tutakuja kuendelea nayo habari hii. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل والتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى أزواجه وذريته كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم اجعلنا من الفائزين فوزا عظيما في الدنيا والآخرة. فيا أيها الإخوة المؤمنون أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile mnavyowajibika kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Mwenyezi Mungu. Mazilna fi safarina, bado hatujaacha kuwepo katika safari yetu mpaka pale Majmaa al-Bahraini, zilipokutana bahari mbili, pahala ambapo Nabii Musa alayhi salamu aliambiwa na Mola wake, wewe Musa usikate tu masala haya kwamba hakuna mwenye kujua zaidi yako wewe mwingine, kwa kuwa unaona wewe ni mtume katika ulul azmi na rusuli. Mambo ya ilmu haya Mwenyezi Mungu ameyaweka wa fauka kulli dhi ilmin alim, na juu ya kila mjuzi yuko mwingine amekaa juu yake. Aliyekuwa hajakaliwa kwenye ilmu kwamba anaye mwingine aliyemzidi ni Allahu jalla jalaluhu peke yake Mwenyezi Mungu. Waliobaki wote kila mmoja juu yake iko mwingine amekaa katika ujuzi. Unakata masala kwamba hakuna mjuzi kuliko wewe, nenda pako pahala utakutana na mja wangu anajua zaidi kuliko wewe. Wapi ya Rabbi nitamkuta? Akamwambia nenda mpaka Majmaa al-Bahraini, zinapokutana bahari mbili. Nabii Musa kwa sababu ya utukufu wa ilmu akasafiri akaondoka na mwanafunzi wake Yusha ibn Nuni mpaka Majmaa al-Bahraini. Walipofika hapo wakakutana na mja wa Mwenyezi Mungu mwema mwenye ujuzi zaidi ya Nabii Musa, na naam, alijikubalisha kwamba yeye anajua zaidi kwa kumpa shuruti Nabii Musa kwamba wewe ni mdogo sana Musa kwa ilmu, na unachokijua Musa ni kitu cha dhahiri, kile ambacho umekiona kwa jicho lako mpaka uone. Mimi mwenzako nina mambo mengine. Na kwa ufupi nakwambia, innaka lan tastatia ma'iya sabra, wewe hutoweza pamoja na mimi kusubiri mambo utoyaona. Wa kaifa tasbiru, na ninakuongezea jengine, na kwa njia gani na kwa sababu gani na kwa uwezo gani utaweza kuvumilia ma lam tuhit bihi khubra, jambo ambalo hukulizunguka kulijua habari yake, utawezaje? Nabii Musa kwa kuwa ni mtume aliyelelewa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, mwenye adabu kamili, aliteremka chini, hakuchukua pawa ya kwamba yeye ni mtume na anaozungumza naye ni mtu yuko chini kwa daraja, hakumkaripia, hakumhamakia, isipokuwa aliteremka chini kwa kitu anachokihitajia, akamwambia satajiduni, Utanikuta mimi mwalimu wangu, insha Allahu, apendapo Mwenyezi Mungu, utanikuta mimi sabiran, ni mwenye kuvumilia. Akipenda Mwenyezi Mungu nitavumilia. Tena wala asi, na wala siko tayari kuasi, laka amran, yako wewe amri sitoivunja hata moja. Alikubali Al-Khidri, lakini kwa kumpa sharti, fa in ittaba'tani fala tasalni an shay'in, haya twende, lakini kama uko tayari ukinifuata mimi usiniulize jambo lolote utakaloliona, hata uhditha laka minhu dhikra, mpaka mimi mwenyewe nisimlie kwako wewe habari ya jambo hilo. Nabii Musa alikubali. Tumeona punde katika mazungumzo hayo katika safari hiyo, jambo la kwanza, Al-Khidri waliposafiri kwenye jahazi aliitoboa, lakini Musa akakaa kitako anaangalia maajabu, jahazi haizami wala maji hayaingii ndani, na anayaona yale kwenye deki. Na Al-Khidri katoa ubao katika deki ya jahazi chini, hakutoa pembeni ubavuni, chini katoa. Nabii Musa kabaki anaangalia makarama makubwa mno, hakustahamili, akitaka kujua zaidi kutokana na liloliona, akajifanya kasahau, na alichokisahau kasahau ile sharti aliyopewa. Akamwambia, akharaktaha litughriqa ahlaha, umetoboa jahazi kama hiyo ili ambapo uwazamishe watu wake. Kisha akajirudi, akumbuka, do, hapa niko mbele ya mwalimu na itakuwa si lugha nzuri kutumia litughrika ahlaha, ili uwazamishe watu wake. Akamwambia tena, akharaktaha liyagharika ahluha, umetoboa jahazi ili wazame watu wake, wao wenyewe watazama, ili asije kaambiwa mtovu wa adabu mkubwa, mimi niwazamishe mimi. Akaogopa. Pale pana kiraa mbili, litughurika na vile vile nasomwa liyagharika ahluha, na lam hapa liyagharika itaingia dhamma, itakuwa ni fa'il, liyagharika ahluha. Na ukisoma litughurika, lamu itaingia fatha, litughrika ahlaha, kama ilivyo kwenye mashafu. Na mashafu nyingine ziko liyagharika ahluha, usije ukaona ni makosa, ni kiraa ambayo Mtume Muhammad kaisoma vile vile. Nabii Musa akalilia hali baada ya kosa lake hilo, maana Al-Khidr akamwambia, wewe sasa nilikwambia zamani mimi, alam aqul innaka lan tastatia ma'iya sabra. Na kosa jengine alipouawa mtoto mdogo ambaye hakufikia umri wa baligh, Musa hakustahimili tena, ilibidi avunje ile miiko ya sharti iliyopewa. Akamwambia, akatalta nafsan zakiyatan, umekwenda kuiua nafsi safi, mtoto mdogo hana makosa, bighairi nafsin, bila ya kuua nafsi nyingine. Ama kwa hapa vile vile, laqad jiita shay'an nukra, umeleta jambo ambalo linachukizwa ndani ya kila akili iliyo nzima. Hakuna mwenye akili atakayeweza kunyamaza kimya pale kama hapa penye mauaji, tena unamuua mtoto mdogo ambaye hana makosa. Sikubaliani na wewe. Yakulu fi hadha almakani sayyiduna Rasulullah. Walipoendelea kwenye safari yao, Nabii Musa ilibidi aseme, in sa'altuka an shay'in ba'daha, endapo mimi nitakuuliza lolote baada ya haya mawili, fala tusahibni, usifuatane na mimi tena, kwa sababu hapa itakuwa kad balaghta min ladunni udhra, umeshafikia kwangu mimi udhuru wa kunikataa, udhuru wa kunifukuza. Hapa mimi itakuwa ndo mwisho wangu. Alipofika hapa Bwana Mtume mbele ya masahaba, basi fi hadha almakani yaqulu sayyiduna Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema, kwa hakika yarhamuni llahu, anirehemu mimi Mwenyezi Mungu mtume wake, wayarhamu akhi Musa, na amrehemu kaka yangu Musa. Aturehemu Mwenyezi Mungu sisi wawili. Lau lam yaqul lilabdi, laiti kama Nabii Musa hakumwambia yule mja mwema Mwenye ilmu ya batin Al-Khidri, laiti kama hakumwambia maneno haya, in saaltuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, laiti kama hakujifunga fala tusahibni. Nabii Muhammad anasema la alima minhu, wallahi Musa angejua, angesoma kutoka kwa Al-Khidri alajabu la ajibu, maajabu ya maajabu, lakini alifanya haraka kujifungia mwenyewe. Yeye Al-Khidri alikuwa akijua kwamba hataweza kustahamili, kwa hivyo alikuwa yuko tayari kwenda naye kila mara, lakini Nabii Musa mwenyewe akajitia katika mbano, fala tusahibni, usifuatane na mimi tena. Ikawa lile jambo kalifunga mwenyewe. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu anrehemu mimi na amrehemu kakaangu Musa, laiti kama sikujifungia mwenyewe hapa angelijua mambo ya maajabu katika maajabu aliyokuwa nayo Al-Khidri, lakini ilibidi ajifungie hapa. Fantalaqa, basi wakaondoka wawili hao, hatta idha ataya ahla qaryatin, mpaka walipofika pahala pa watu wa kijiji fulani. Walipofika katika mji huo, istat'ama ahlaha, wawili hao Al-Khidri na Musa wakawataka chakula watu wale kwa safari yao ndefu waliokwenda, na njaa inawakata machango, wakawaomba, jamaa tusaidieni, sisi wageni tuko safarini, tusaidieni. Talaba at'ama, wakataka chakula, min ahliha, kutoka kwa watu wa kijiji kile, liyakula, ili wale Al-Khidri na Musa. Matokeo yake faabau, wakakataa watu wa mji ule, an yudayifuhuma, kuwakirimu ugeni wasafiri ambao hawana mbele wala nyuma, na wanaonyesha kwamba wamechoka taabani na njaa zimewabana. Faabau, wakakataa, an yudayifuhuma, kuwakirimu ugeni wageni wawili wale. Kana ahlu hadhihi alqarya, walikuwa watu wa kijiji hichi bukhalaa, ni mabakhili mno, hawajapata kuonekana mabakhili kuliko watu hao. Wa sayyiduna al-Mustafa, na bwana wetu mteuliwa wa kupewa ujumbe wa mwisho, yakulu, anasema bwana Mtume, la yajtamiu, haiwezekani kabisa kukusanyika pamoja bukhlun, ubakhili, wal imanu, pamoja na imani, fi qalbin wahidin, ndani ya moyo mmoja wa mtu mmoja huyo huyo, akawa anaamini Mwenyezi Mungu halafu akawa bakhili, haitawezekana kuwa imani sahihi. Hakuna imani pala hapo, maana viwili hivi ni paka na chui. Imani na ubakhili ni vitu ambavyo havisikilizani. Mtume anasema la yajtamiu, haviwezi kukusanyika pamoja, bukhlun wal imani, ubakhili na imani, fi qalbin wahidin, ndani ya moyo mmoja. Wakawakatalia. Inna Allaha ta'ala, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu, lamma khalaqa jannati adnin, alipoumba pepo tukufu, washaqqa fiha anharaha, na akapasua katika pepo hiyo mito yake akaweka mbali. Wagharasa fiha ashjaraha, na akaiotesha ndani ya pepo hiyo miti yake mizuri mizuri mno. Wazayanaha, na akaipamba hiyo pepo, linnadhirina, kwa ajili ya wale watakaokuja kutizama. Akaipamba Mwenyezi Mungu pepo hiyo. Alipomaliza kazi hiyo, qala, Mwenyezi Mungu alisema kuiambia pepo, takallami biidhni, hebu tamka maneno pepo kwa idhini yangu. Hebu kama kuna kitu wataka kusema baada ya mimi kukuumba hivyo ulivyo, hebu zungumza pepo, sema. Unasema nini? Qalat aljannatu, pepo ikasema, kad aflaha almu'minuna, kwa hakika wamefaulu wenye kuamini.
Iliposema maneno hayo pepo, faqala laha maulana, akaiambia pepo hiyo Mola wetu mtukufu, wa izzati wa jalali, naapa kwa nguvu zangu na naapa kwa utukufu wangu, la yujawiruni fiki bakhilun abada, hatokurubia, la yujawiruni, hatokaa pamoja nami, hatokuwa jirani yangu, hatokuwa karibu na mimi. La yujawiruni fiki, ndani yako wewe pepo yangu niliokuumba hivyo, bakhilun, bakhili yoyote hatothubutu kukaa katika pepo hii abadan, milele. Namkataa na namkataa namkataa, huyo ni adui wangu. Na ndiyo maana albakhilu, ukisikia aduullahi ni kweli. Mwenyezi Mungu aliikatalia pepo, alipo pepo alisema tu kad aflaha almuminuna, Mwenyezi Mungu akamwambia hapana, la yujawiruni fiki bakhilun abadan. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك، سأنبئك بتأويل ما لم تسطع عليه صبرا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين. حين اصطفى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، إنه أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الغمة ومحى الظلم وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. فجزى الله عنا محمدا خير ما جزى نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله. Mwenyezi Mungu aliiambia pepo, baada ya kuiambia pepo sema maneno utakayo kuyasema baada ya Mungu kukuumba hivyo, pepo ikasema qad aflaha almu'minuna, kwa hakika na kwa yakini wamefaulu wenye kuamini. Iliposema maneno hayo, Mwenyezi Mungu akaiambia la yujawiruni fiki bakhilun abadan, hawezi kuwa pamoja nami kukaa ndani ya pepo wewe bakhili yoyote milele, hawezi kukaa nafasi kama hiyo. La yujawiruni fiki bakhilun abada. Kisha Mwenyezi Mungu akaendelea kusema uhibbu thalatha, kwa sababu pepo usiwe mnyonge, wewe umekata tu.
Kad aflaha almu'minuna. Uhibbu thalatha, mimi mnawapenda watu watatu. Wa hubbi li thalathatin ashaddu, na mapenzi yangu kwa watatu wengine yamezidi mno. Nayapenda mambo matatu au mnawapenda watu watatu, lakini mapenzi yangu kwa watatu yamezidi mno. Wa ubghidhu thalatha, na nnawachukia watu aina tatu. Wa bughdhi li thalathatin ashaddu, na chuki zangu kuwachukia watatu wengine, chuki zangu zimekuwa kubwa zaidi. Uhibbu taiina, mimi ninawapenda wenye kutii, nawapenda sana viumbe wenye kutii amri zangu. Lakini wa hubbi lishabi, mapenzi yangu kumpenda kijana atai, ambaye ni mwenye kutii, umri wake ni mdogo bado, kila kitu kinamtaka naye anakitaka, uwezo anao, nguvu anazo. Basi mapenzi yangu kwa kijana ashaddu, yamekuwa makubwa zaidi kuliko wengine. Pale kijana anapokuwa mtiifu, mapenzi yangu yamezidi mno. Wa uhibbu almutawadhiina, na mnawapenda wenye kujiweka chini, wasiwe na viburi, wasijitukuze, nawapenda sana mimi. Lakini wa hubbi, na mapenzi yangu lilghanii almutawadii, kwa mtu aliyekuwa tajiri halafu akajiweka chini. Si kawaida ya binadamu kuwa uwezo anao halafu ajiteremshe chini, si kawaida ya binadamu. Kawaida ikoje? Kawaida iliyopo, Mwenyezi Mungu anasema innal insana la yatgha an raahu staghna, mwanadamu yoyote huwa anafanya jeuri japo kidogo inamjia pale anapojiona amejitosheleza, ana uwezo, ana kipato. Kwa hivyo akitokezea tajiri akajiteremsha chini, ule uwezo akawa hanao kwenye moyo wake, uko mikononi mwake tu, haukutawala katika moyo, ule uwezo ikawa ni kitu cha kupita tu. Basi hapo Mwenyezi Mungu anasema wa hubbi lilghaniyi almutawadhi' ashaddu, mapenzi yangu kwa tajiri mwenye kujiteremsha chini yamekuwa makubwa zaidi. La tatu, wa uhibbu alkuramaa, na nawapenda watu makarimu, lakini wa hubbi lilfaqiri alkarim ashaddu, mapenzi yangu kwa maskini ya Mungu hapo alipo hana chochote, lakini mkarimu na umaskini wake, mapenzi yangu yamekuwa makubwa zaidi. Hapo alipo ni fakiri, halafu akawa mkarimu, ina maana ya kwamba hapa sasa amekuwa mkarimu katika hali ngumu isiyomruhusu kuwa mkarimu, haja zake yeye mwenyewe hazimalizi, halafu amekuwa ni mkarimu. Hapo mapenzi yangu yamekuwa makubwa zaidi. Kisha Mwenyezi Mungu akageuka tena akasema wa ubghidhu, na mimi ninawachukia alusata, wale wenye kuasi, lakini wabughdhi lishaikhi alasi ashaddu, na chuki zangu kwa mtu mzima anaendelea kuasi, hamaki zangu zimezidi mno. Hapo alipo kaburi na yeye ni mita 2-3 tu. Halafu umri wake alionao akawa anaendelea bado kuniasi, hamaki zangu zimezidi mno, tofauti na wengine. Wa ubghidhu albukhalaa, na nnawachukia hawa mabakhili. Wa ubghidhu albukhalaa, na nnawachukia mabakhili, lakini wabughdhi lilghanii, na chuki zangu kwa mtu aliyekuwa multimillionaire albakhil, tena akawa bakhili, ashaddu, hapo chuki zangu zimezidi mno. Uwezo anao, hata akitoa na kutoa na kutoa hakipungui kitu, lakini akawa bakhili, hapo hamaki zangu amezichokoza yeye tajiri. Wa ubghidhu almutakabbirina, na nnawachukia wenye kufanya viburi. Wa bughdhi lilfaqiri, lakini hamaki zangu kwa aliyekuwa masikini almutakabbir.